Kuna watu wamenenewa baraka hata ambazo hawajui zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameambiwa wabarikiwe na ambapo hawana mahali ambapo hawana mlango pa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nimekuja kwako, nataka nikaweze kuongelea kitu kimoja ambacho kinaitwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Sema laana. Sema laana. Kwa sababu hauwezi enenda na kung'ang'ania baraka pasipo kujua ya kwamba kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kimbia ukijua kwamba ninatafuta baraka badala ya kujua kwamba kando na baraka kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongee juu ya kitu ambacho kinaitwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niseme hivyo? Kuna watu wengi wana operate under curses bila kujua. Na tuko katika makanisa tunasema tunangojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tumewekwa katika msingi wa laana na bado tunaendelea kungojea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua ya kwamba lazima tumwombe Mungu atuondolee laana ndiposa baraka zikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtu akaweze kujenga madhabahu lazima kuwa amevunja ingine ndiposa akajenge madhabahu. Tumeomba kwa ajili ya baraka kwa muda mrefu. Leo ninataka nikaongee kuhusu laana, ndiposa laana ikatoke katika maisha yako na baraka zikaweze kuingia katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mvua imenyesha na kama kawaida ndiposa mpanzi aende kupanda lazima kunyesha. Kwa hivyo ninajua litaingia na litamea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja katika maandiko anaitwa Balaki na kuna mtu mwingine anaitwa Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku ya leo nataka tuongelee watu ambao wanaitwa wazee. Mzee ni mtu ambaye amekaa zaidi ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia kwamba mtu huyu ni mzee, usione ya kwamba umri ni mdogo. Amekaa pale kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea Balaki, Balaamu, wazee na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu kaweze kunisomea katika Hesabu 22. Hesabu 22 kuanzia mstari mdogo wa kwanza.
Hesabu 22 mstari mdogo wa kwanza.
Aha.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko.
Aha.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Kumbuka ya kwamba wana wa Israeli wanatoka kwenda katika nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoka mahali walipo wakaende ng'ambo nyingine. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa watoke waende ng'ambo nyingine. Kumbuka ya kwamba lazima kuna vitu wameviacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ukatoke mahali pako ukakuja mahali ambapo umefika, lazima kuna vitu umeziacha kule nyumbani. Ndiposa ukaingia katika ibada siku ya leo, lazima kuna vitu za dhamana umeziacha katika nyumba yako. Ndiposa ukatoka ukaanza safari, lazima kuna mambo uliyasahau. Ndiposa ukaingia katika Ukristo, lazima kuna vitu uliamua kuziacha. Ndiposa ukaamua kuokoka, lazima kuna mambo uliyaacha. Maandiko yanatuambia kwamba tumekombolewa tu kwa
Neema.
neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haingekuwa neema, wengi wangekuwa wachawi wakubwa kabisa.
Oi.
Na ndiposa hata wengine wanasumbua katika makanisa kwa sababu ni kwa neema wamekombolewa. Walifaa wakuwe wachawi.
Ndio.
Kuna wachawi wameingia mpaka katika makanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ninapoongea hivi mchawi anaanza kuniangalia hivi. Anaanza kunikodolea macho hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeokolewa tu kwa neema. Kama haingekuwa neema, wengine usherati ungetumaliza. Najua hapo huwezi sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua pale umekuwa jana. Umejua pale uliingia wiki lililopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balaamu na Balaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa wanashughulika tu kwa ajili ya mtu ambaye ana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na nguvu hawatashughulika na wewe.
Aha.
Usipokuwa na nia ya kuenda kiwango kingine, hakuna mtu anashughulika na wewe.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa tu mtu umeomba, mwaka imeanza imeisha, unga ambayo unakula kwa nyumba yako ni ya kuomba.
Uh-huh.
Unapoenda safari, nguo yako ni ya kuomba. Unapoenda mahali popote, wewe ni kuomba tu.
Uh-huh.
Wakati kila wakati wewe ni kulia tu.
Mm.
Hakuna Balaki utakutana naye katika maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko yanatuambia kwamba anashughulika na watu wenye nguvu.
Oh yes.
Oh yes.
Nataka tusome katika maandiko. Mwalimu endelea.
Uh-huh.
Mstari wa 3.
Inasemaje?
Moab akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Aha.
Moab akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Wana wa Israeli, kumbuka ni mimi na wewe hapa. Aha.
Moab akawaambia wazee wa Midiani,
Wazee wa Midiani. Aha.
sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani.
Jeshi hili la watu litaramba vitu vyetu vyote.
Aha.
Aha.
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Ah. Aha.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Mm. Aha. Yes.
Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa.
Simamia hapo.
Amen.
Simamia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Balaki anatumana wazee wa Midiani.
Aha. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balaki anatumana wazee wa Midiani, watu ambao wana nguvu, watu ambao wamekaa katika maeneo hayo, watu ambao wanajua ulitokea wapi ukaenenda wapi, watu ambao wanakuelewa vizuri.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Wewe ni mtoto wa fulani, ulizaliwa mahali fulani, na maendeleo yako ni haya na yale, unatoka hapa unaenda pale, na wanatuma wazee hawa, watu ambao wanakuelewa vizuri. Huenda ni watu wa nyumba yako, huenda ni watu unaojuana nao ambao Balaki anatumana, huenda ni watu unaokaa nao ambao Balaki anatumana ya kwamba enenda kule ukakae pamoja nao, ukaniitie Balaamu, maana ninaona watu hawa wana nguvu kuniliko, wanaonekana kunimaliza. Enda ukakuje ukaniwekee laana juu yao.
Hallelujah. Amen.
Kama wana wa Israeli hawangekuwa na nguvu, hakuna laana ingenenwa juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wangekuwa watu ambao hawajui Mungu anayemwabudu ni mgani, mambo haya hayangefanyika kwao.
Mm.
Wana wa Israeli wangekuwa hawajui ni wapi wanakotoka, wanakoenda, mambo haya hayangefanyika upande wao.
Mm.
Ninaona Mungu akimwambia Balaamu katika nyumba yake.
Oh yes. Aha. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wazee wa Midiani wametumwa katika nyumba yako, wakaombe ruhusa kwa sababu wametumwa na mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu, nataka usome ukafike mahali. Endelea kidogo. Kuna kitu nataka tuelewe.
Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa,
Kumbuka Balaamu anaitwa ya kwamba akaje akaweke laana kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wameonekana kwamba wana nguvu kuliko hata yule mfalme.
Aha. Aha.
Endelea.
maana wana nguvu kunishinda mimi.
Aha.
Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Nipate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha tunaona ya kwamba nini inamaliza mtu nguvu? Kama tunaenda pamoja, nini kinamaliza mtu nguvu?
Laana. Laana.
Laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ya kwamba anamuita Balaamu ya kwamba njoo ukaniwekee laana katika watu hawa,
Aha.
Amen.
huenda nitawashinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana ikishinda ama ikikaa katika maisha ya mwanadamu, lazima atashindwa vita anazopigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usipokataa laana zingine katika maisha yako, huenda vita unazozikimbia utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipokataa laana katika upande wako, katika jamii yako, huenda huyu baraka kushinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwita ya kwamba njoo ukaniwekee laana kwa ajili ya watu hawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninaona ya kwamba watu hao wana nguvu mingi kuniliko. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa ionekane ya kwamba watu wana nguvu kuliko mfalme. Walikuwa wanaonekana kwa vitu ambazo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote wanaposimama na kumuomba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaonekana wenye nguvu, wakaonekana shupavu. Mfalme Balaki akaanza kuwa na wasiwasi, akatafuta watu ambao wanawajua tangia mwanzo. Maandiko inasema ya kwamba ni wazee wa Midiani, kwamba endeni katika mfalme Balaamu mkanitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wangapi ukiangalia wametembea kwa sababu yako? Kuna watu wangapi wameona nguvu zako? Kuna watu wangapi wameona vitu ulivyo navyo? Kuna watu wangapi wameona njia unazotembea? Kuna watu wangapi wametoka hawalali kwa sababu yako? Kuna watu wangapi hawalali kwa sababu ya watoto wako? Kuna watu wangapi hawalali kwa sababu ya ufanisi wako? Watu wanaangalia baraka ambazo uko nazo, wanaangalia neema ambayo umebeba, wanasema ya kwamba leo tutammaliza. Lakini nataka nikakutangazie leo, hawatakumaliza. Yesu anaanza kukataza ya kwamba usiende pamoja nao, ya kwamba usiachilie laana, maana nishawabariki. Usiachilie laana kwao, maana nishawabariki mimi.
Amen.
Yesu anamwambia nini? Mungu anamwambia nini?
Kwa maana najua uwabarikiaye amebarikiwa, hubarikiwa, na ulaaniaye hulaaniwa.
Aha. Aha. Ubarikiaye amebarikiwa na ulaaniaye amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Wazee wa Moab na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Aha. Yes. Sikiza. Wakachukua nini?
Ujira wa uganga.
Ujira wa uganga. Kwa hivyo nataka nikuhatarishe kidogo ya kwamba usidhani ya kwamba wachawi na waganga hawapo. Usifikirie ya kwamba unapoketi katika kanisa waganga wamekuacha. Nataka nikuhatarishe leo, usifikirie ya kwamba wachawi hawapo. Usione ya kwamba waganga hawapo. Mganga anaweza kuwa mtu unayekaa na yeye na anakumaliza. Kuna mwingine anasongea karibu, unafikiria anataka kutembea na wewe, kumbe anatafuta njia ya kukumaliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu ndiposa akumalize lazima akuwe karibu na wewe. Na mtu ndiposa kuwe adui lazima kuwe rafiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh.
Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba adui zako ni watu wa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui zako ni watu wanaokujua. Adui zako wale wanaokupiga vita ni watu mmekaa nao, mkakula nao kwa meza moja, ukawasaidia, ukawaambia, ukawaonyesha njia ya kwamba leo kuja twende hivi, usione njia hii ni mbaya, watakumaliza, watakumaliza.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba wakachukua ujira wa uganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanasikianga tu waganga. Kuna watu wengine wanasikianga tu wachawi, lakini hawajui kwamba hizo nguvu za uchawi na uganga zinafanya kazi katika maisha yao.
Amen.
Mradi ya kwamba hata utoke uende wapi, unakanyaga katika hiyo udongo.
Katika jina la Yesu.
Kuna kitu kinaweza kukafanyika kule nyumbani. Kuna kitu kikaweza kufanyika kule kwa wazee.
Amen.
Maana maandiko inaongelea wazee, wale wanaokujua zaidi ya mtu yeyote, wanaweza wakanena kitu katika maisha yako na kikafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunafaa tukatae hizo laana.
Kuna wakati mwingine tunafaa tujifungue na hizo mizigo. Kuna wakati mwingine tunafaa tujiondoe katika hizo nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali tunaposonga, tunaposoma tukiendelea, kuna mahali hata hongo inatolewa, hongo inaagizwa ili watu wa Mungu wakamalizwe.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakaa hivi na marafiki zako unaona ya kwamba tuko sawa. Unatembea na watu unaoona mko pamoja. Unapowauliza mko pamoja, unasema yeye tuko pamoja. Nataka nikukwambie mfano wa mbwa. Sema mbwa.
Yes.
Sema mbwa. Unajua kuna mbwa mwenye anakaa tu pale pamoja na store huko nyumbani nilikuwa naonanga pamoja na pale wanaweka mahindi. Kuna mbwa kanalala pale chini.
Yes.
Hakaendangi mahali, hakapweki.
Ndio.
Lakini unapoona ya kwamba adui amekuja, kashamkamata.
Aha. Amen.
Lakini kuna mbwa ingine ni mjanja.
Mm.
Inapoona mwenye mbwa inasongea karibu, inainua mkia inasema sisi tuko tu pamoja.
Yes. Aha.
Lakini kametoka kwenye msitu, kamekula, kamejipanguza kwa mchanga, kakirudi kanasema tuko pamoja.
Yes.
Kwa hivyo kuna marafiki wengine wako kama mbwa, watajificha kando wakumalize,
Yes. Hey. Yes.
Aha.
wakuja waseme tuko pamoja, tuko pamoja, washakumaliza.
Sema.
Amen.
Wewe unaona unatembea na marafiki wazuri sana.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ya kwamba kuna watu wengine hata anaacha mtu wa maana anashika mwingine anasema Mungu ametenda.
Yes.
Utajua hujui.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine naona wanaweka status wanasema ya kwamba walidhani hatutapata.
Aha.
Sasa unafikiria umepata.
Ndio.
Utajua haujui.
Amen.
Kuna watu wengine wanafanya tu vitu kuwaonyesha wengine, lakini Mungu hajachagua.
Aha. Ndio.
Wewe ndio unataka kujimaliza.
Yes.
Kataingia kwenye msitu, katakumaliza, kisha katasema tuko tu pamoja, tuko pamoja.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka usome ukaendelee. Kuna mahali tunataka tuone.
Wakamfikilia Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki.
Aha.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Endelea kwa haraka. Aha. Hawa ni wazee ambao wametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wanapoongea hivi wako katika nyumba ya mfalme Balaamu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Mm.
Amen.
Na wametumwa na Balaki ya kwamba Balaamu akaenende akaweke laana kwa ajili ya wana wa Israeli.
Ndio.
Tazama wale wazee wa Midiani wanaokuelewa vizuri wako katika nyumba ya Balaamu.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Balaamu anawaambia kitu kimoja, kaeni hapa ndani ili nikaone lile Bwana atakalolinena kwenu.
Yes. Aha. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona Balaamu ni mtu wa hekima sana. Anawaambia kwamba kaeni nyinyi wazee, nataka nikaweze kuenenda katika chumba cha maombi, nikasikize nione lile Bwana atakalolisema.
Yes. Yes. Uh-huh.
Akisema twende nikalaani wale watu, nitaenda.
Amen.
Soma ukiendelea.
Wakuu wa Moab wakakaa na Balaamu.
Aha.
Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe?
Yes. Aha. Imagine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine wale watu wameingia katika nyumba ya Balaamu, lakini Mungu amewaona. Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu hawa wameingia katika makao ya Balaamu, lakini Mungu amewaona. Watu hawa wanatafuta kulaani watu wana wa Israeli, lakini Mungu amewaona.
Yes.
Nataka nikuambie mchana wa leo ya kwamba yeyote anayetafuta kukumaliza, Mungu amemuona.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Yeyote anayekimbia kwa ajili yako, Mungu amemuona.
Yes. Yes.
Hata jifiche kwa nyumba za waganga, Mungu amemuona. Hata ingia katika wachawi, Mungu amemuona.
Yes.
Anauliza tu kitu kimoja, watu hao wanafanya nini?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamuuliza Balaamu, watu hawa wanafanya nini katika chumba chako?
Uh-huh. Ndio.
Balaamu akasema nini?
Balaamu akamwambia Mungu,
Aha.
Uh-huh.
Balaki mwana wa Sipori,
Yes.
Balaki mwana wa Sipori,
Mm-hmm.
mfalme wa Moab,
mfalme wa Moabu,
amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri
akisema nini? Tazama, kuna watu ambao wametoka Misri,
Yes.
wanaofunika uso wa nchi,
Wanaofunika uso wa nchi,
Uh-huh.
Basi njoo unilaanie watu hawa,
basi njoo unilaanie watu hawa,
labda nitaweza kupigana nao
You.
labda nitaweza kupigana nao.
na kuwafukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wanatafuta laana kwako, ndiposa wakakushinde.
Yes. Yes.
Watu wanataka wakuangushe, ndiposa wakushinde.
Yes.
Watu wanataka wakuangamize, waone watoto wako hawasomi, ndiposa wakushinde. Watu wanataka wamalize ndoa yako, ndiposa uonekane mwenye nguvu kukuliko,
Amen.
kwa sababu wewe una nguvu kuwaliko. Kwa hivyo njia ya kukuweza ni kuweka laana katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na usiposimama imara, laana hizi zitafanya katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisimama kwa imani, ninaona Mungu akimkataza Balaamu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.